Amri Saidi huwa haifungi Simba, ndio akili na tathmini za watu wengi wakiamini hivyo. Ni mbinu zake zinashindwa kupenya kwa Simba ama hana watu wa kumfanya apate ushindi dhidi ya Simba?
Kwanza mimi nafikiri kwamba inategemea kwanza kuangalia kwanza Amri Said mwenyewe ni zao la Simba. Unaweza kuzungumzia kwa maana kwamba sehemu kubwa mpira wake amechezea akiwa yuko Simba na amechukua falsafa nyingi kutoka Simba. Kwa hiyo na Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinaamini katika kumiliki mpira, na hata ukiangalia kikosi chao kingi kimetawala hawa watu. Kwa hiyo na Amri Said naye anaamini kwenye kumiliki mpira. Sasa mnapokutana timu mbili ambazo zinakuwa zina falsafa ambazo zinaendana, kinachokuja kuamua nani aweze kushinda ni ubora wa wachezaji. Kuna kuta kwamba yeye yuko Mbeya City ana kikosi kizuri, alikuwa ametoka pale, alikuwa yuko Biashara, lakini katika timu zote katika falsafa ya kumiliki mpira, anapokutana na Simba ambayo inamiliki mpira lakini na watu ambao wana ubora kuliko yeye, na yeye anaingia na falsafa, lazima atakwenda kuwa chini. Tofauti ukawa unaamini falsafa ya kumiliki mpira, alafu unakutana timu ambayo haiamini kwenye kumiliki mpira, maana yake ile mbinu zako zinaweza kwenda kufanya kazi na kupata matokeo. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba wachezaji ambao wanao kwenye timu ambazo zipo na falsafa anakwenda kuitumia, anakwenda kubi win na Simba, kwa sababu Simba wanakuwa wana quality player tofauti ambao nao yeye pia.
Haya, wa kulia na Shomari Kapombe. Kawaida Shomari Kapombe akikutana na winga yoyote, kazi yake ya kwanza kubwa ni kumfanya winga huyo kuwa beki. Leo dhidi ya Peter Mapunda itakuwaje?
Unazungumzia mchezaji aliyefunga goli 9 dhidi ya beki mwenye asisti 5.
Yep.
Kwa hiyo inakuonyesha huu upande ambao watakutana leo. Kuna kila mtu ana mentality ya kushambulia. Kwa hiyo Kapombe akifanikiwa kumgeuza Peter awe beki mwingine wa kumwezea kwenye kumzuia na kupanda mbele, then mashambulizi mengi ya Mbeya City yatapungua. Lakini sifa kubwa ya Peter Mapunda kwenye hizi goli 9, goli 7 amezifunga mpira ukiwa umesimama, yani kwenye set pieces. Iwe ni penalty au ni free kick anapiga.
Okay.
Kwa hiyo anakuonyesha pamoja kwamba huwa wanacheza Mbeya City, lakini iko time ambayo Amri Said anakuwa anazungumza na kina Chidiebere kwamba guys, muda huu tunahitaji kupata foul. Tengenezeni free kick, gonganeni tupate free kick.
Yep.
Wanaona wanakimbia, wanajiangusha sana. Ikitokea hiyo ndio time ambako Peter Mapunda huwa ana rise na anaibeba timu. Kumbuka mchezo na Mbeya City na Prison kama sikosei, alifunga moja goli zuri sana la free kick. Mechi na Mtibwa akafunga penalty nzuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye mara nyingi anufaika na mipira ambayo imekufa, mpira ambao wa penalty au free kick.
Wakati huo tukiwasubiri Simba na wenyewe muda si mrefu watawasili hapo katika uwanja wa Sokoine. Tuone na wenyewe wataingia kwa namna gani, kwa upole ama kwa mbwembwe. Wameingia kwa upole na basi ya kukodi. Ile mnyama iko wapi?
Sasa mtu amesafiri na ndege unaingiaje na fujo?
Yutong ile.
Lakini anaingia kwa upole, lakini kwa jukwani unaona zile shamla shamla zile. Yaani kuna shamla shamla kubwa zimelipuka yani.
Okay.
Jukwani wale watu wamekuwa wakishangilia kuona ujio wa Simba, wanaingia pale wakiwa katika basi lao dogo, lakini amezungumza hapa hali yani wamekuwa na Mbeya na mwewe. Kwa hiyo hawajachoka, wana energy ya kutosha katika mechi ya leo hii. Lakini hata hali ya hewa ya Mbeya inafahamika ni hali ya hewa ambayo inaruhusu mechi kuweza kuchezwa, ingawa tu hofu yangu kutoka kwenye aina ya kiwanja kama kina ubora huo wa kufanya watu waweze kuenjoy soka, lakini vinginevyo ni miongoni mwa viwanja ambavyo vina hali ya hewa ambayo inaruhusu kuweza mpira kuchezwa na kuweza kuona burudani kubwa kutoka kwa watu wa Simba.
Kuna kabaridi, unaona watu wamejitwisha makoti mchana huu.
Ndio.
Bwana Salama amezungumzia kuchoka.
Kuna mabadiliko yametokea kama tatu katika mechi iliyopita ambayo walicheza dhidi ya Mwadui walipata matokeo. Leo kuna ingizo jipya tunaona kuna Miraji Athman ambaye ndo anaonekana baada ya muda mrefu kutokuonekana kwenye ligi, yupo leo. Mechi iliyopita aliingia nafikiri, lakini bado kuna Chama ambaye hakuanza mechi iliyopita, lakini pia na Kahata pia ambaye hakuanza, wamechukua nafasi za watu. Lakini kwenye sehemu ya ulinzi na kiungo mwalimu ameopti kuanza na wale ambao alianza nao kwa mechi iliyopita, na kwa sababu waliweza kuzuia vizuri na kupunguza tatari nyingi hasa kwenye sehemu ya katikati. Golini yuko Aishi Manula, tunafahamu amekuwa akifanya kazi nzuri katika siku za karibuni kuweza kufanya timu iweze kuwa salama, ni mzuri kwenye kuhamasisha, kupanga timu, ingawaje ana mapungufu hasa kwenye mipira ya mbali na
Na leo ni katika uwanja wa Sokoine ambako jeshi la Zambarau, timu ya kizazi kipya, mashabiki wake hao Mbeya City wakiwa wanaupamba uwanja huu kwa sherehe ambayo itadumu kwa muda wa dakika 90, timu zote mbili zikiwinda alama tatu. Wako ambao wamepata nafasi ya kuingia uwanjani na wapo ambao wanadere kwa mbali wakiwa bila shaka hawataki kupitwa na kile ambacho wanatamani kukiona kikionyeshwa na timu zote mbili. Msanyaso wa mashabiki wa Simba na Mbeya City. Huyu ni Miraj Athumani Juma Sheva akiwa ni miongoni mwa kikosi cha Simba ambacho kilipasha misuli uwanjani Na mabao 6 mpaka hivi sasa kibindoni, leo akiwa ni sehemu ya wale ambao wanaanza kwenye kikosi cha mwalimu Sven Vandenbroeck. Bila shaka ameamua kufungulia wote akitaka kuchagua namna ambavyo itakuwa bora na vile ambavyo itampendeza. Amekuwa na wakati mzuri tangu kuanza kwa msimu huu na bado jambo halijawa jambo. John Raphael Bocco akiwa kwenye wakati mzuri mchezo dhidi ya Mwadui leo pia ni wale ambao wako kwenye kikosi cha Simba, nahodha mkuu wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi na mabao 5 mpaka hivi sasa. Kwa upande wa Mbeya City, huyu ndio top striker na mfungaji bora wa kikosi hiki cha jeshi la Zambarau la hapa Mbeya, Peter Mapunga akiwa na mabao 9 mpaka hivi sasa. Ni mchezaji pekee mwenye idadi hiyo ya magoli kwenye kikosi cha Mbeya City na ni mtu kumwangalia kwa jicho la tofauti. Kevin Kayongo pia, Kevin John ni miongoni mwao akiwa na goli 3, na huyu ni Emmanuel Memba miongoni mwa wachezaji ambao wana ufundi wa hali ya juu kwenye eneo la kiungo na ni tegemezi kwenye jeshi hili la Amri Saidi leo, wakiwa wanaangalia kwa namna ya tofauti vile ambavyo wanaweza kuzivuna alama 3 dhidi ya Simba. Dhati ya moyo, dhati ya nafsi, Mbeya City wanazihitaji alama hizi kama ambavyo wanahitaji alama hizi vijana wa Simba ambao wana alama 75 mpaka hivi sasa, hali ya hewa ikiwa ni nzuri kabisa.